Kwa wenyewe, kwa community ya Kajiado na community ya Maa, mimi nafurahi ya kwamba nyinyi ni watu wa imani, nyinyi ni wavumilivu. Kama ingekuwa watu wengine, baada ya mwezi moja ama mwaka mmoja ama mwaka moja na nusu, wangesema Ruto ametudanganya. Lakini nyinyi ni wavumilivu, ninyi ni watu wa imani, ninyi ni watu mnaomwamini Mungu. Mumengojea miaka 2 sio mbali. Kama mlingojea miaka 51, miaka 2 haingewashinda kungoja. Lakini Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Leo imekuwa haijakuwa? Leo imekuwa haijakuwa? Si leo imekuwa? Ile makosa kidogo ilitokea, ugomvi ya viongozi miaka 51 iliyopita, tofauti za watu ambayo ilisababisha hii National Park ikapelekwa kwenye usimamizi wa serikali kuu. Leo hiyo ugomvi tumetatua. Leo hiyo shida tumekamilisha. Serikali ya Kenya tukifuata sheria, na mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kuvumilia, kwa sababu ilikuwa ni lazima tufuate sheria, tufuate taratibu, tuhakikishe ya kwamba tumefanya public participation, tumepeleka haya mambo kwenye baraza la mawaziri, tumetengeneza kamati ya county government na national government, tumechapisha katika jarida rasmi la serikali yale mambo yote ambayo yalikuwa yanahitajika. Na leo nimekuja hapa Amboseli kuweka sahihi ile declaration ya mwisho. Na leo jameni, Amboseli imerudia wenyewe, watu wa Maa community. And I want to say, I am very proud of this moment. I am proud of this moment because I am sure the Maa community are the greatest conservationists. I have no doubt in my mind that Amboseli will be better than what it has been. I have no doubt in my mind that this community is going to look after the wildlife, is going to look after their livestock, and is going to be a blend for prosperity for the future of not just this community, but the people of Kenya, because we will get more money out of this conservation area when it is managed better. Why do I say so? Mimi nasema ya kwamba sina tashwishi yeyote kwamba jambo tumefanya hapa leo ni jambo sahihi. This is the correct thing to do. Kwa sababu mimi najua na Wamasai wamedhihirisha wazi kila sehemu mahali kuna wanyama wa pori, wameishi pamoja na jamii ya Wamasai na mifugo zao. Hatujapata community ingine ambayo wanajua taratibu na uwezo wa kuishi sambamba pamoja na wanyama wa pori. Nyinyi Wamasai, mimi nawapatia heko na washukuru kwa sababu mumetusaidia katika mambo yetu ya utalii. Hakuna conservation ingewezekana Kenya bila jamii ya Wamasai. Na mimi nasema pongezi sana. And that is why it is right. That is why it is correct. That is why it is just for us to bring back this conservation area called the Amboseli to the people who know conservation more, to the people whose culture protects wildlife by nature. Nimeambiwa hapa, jamii ya hapa inaelewa ya kwamba hata mahali ya kunywa maji wanajua ndovu wanatangulia, alafu nyati anafuata, alafu ng'ombe anafuata, alafu zile Wanyama ndogo ndogo zile deers na nini na nini watakuja baadaye, lakini kila mnyama atapata maji. And therefore, we can never be wrong by doing what we are doing here. We have seen what the Maasai community have done in Maasai Mara. Today, we have more wildlife outside the park than inside the park. I am confident that here too, in Amboseli, because now we have agreed with the county government of Kajiado, and I want to thank my brother Joseph Ole Lenku, the governor of this great county, and all the leaders who have stood firm, and they have given me their word and undertaking, and I have no doubt in my mind that they are going to keep their word. Mumesema ya kwamba conservation area hii mutaongezea ekari milioni 1 ndio wanyama wapate ile inaitwa dispersal area. Na mimi nataka niwaeleze, nimepatiwa asubuhi ya leo the spatial area plan ile imeidhinishwa na Kajiado County Assembly. Inaitwa nini, mheshimiwa? County Spatial Plan. Mr. Speaker, Justus, we uko hapo. Na mimi nataka MCAs wote wasimame wa Kajiado jameni. Hawa wabunge wa Kajiado County Council wameshapitisha kwa bunge la county la Kajiado spatial plan ambayo mimi nimekabidhiwa leo ya vile mtatumia sehemu hii yenu. Na mimi, I want to give you my undertaking that I will support you. We will mobilize all the resources to make sure that we enforce and we protect that spatial plan for the benefit of the people of Kajiado and the benefit of conservation in Kenya.